Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi vinaonekana vina trend huko mitandaoni, na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana nadhani hawakuwa wanatarajia kuona kwamba Diamond Platnumz anaweza akashow some love. Wazungu wanasema hivyo kwamba Diamond bwana ameshow some love kwenda kwa wasanii wenzie, maana katika posti, kuna posti ambayo leo tumekutana nayo huko mtandaoni ikiwa inamuonyesha Diamond bwana akiwa amemposti. Kuna screenshot ambayo imepigwa picha ya Harmonize imeonekana, lakini pia vile vile picha ya ALIKIBA nayo imeonekana, na watu wengi sana wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba bwana, imekuwaje picha ya Harmonize imeonekana katika Insta story ya Diamond Platnumz na picha ya ALIKIBA nayo pia imeonekana vipi katika Insta story ya Diamond Platnumz? Bwana, hii inahusiana na tangazo ambalo Diamond ameliposti ambalo liko chini ya udhamini wa Airtel pamoja na John Walker. Hii ni kuelekea katika Trace Music Awards. Hizi ni tunzo za Trace ambazo zinafanyika mwaka huu, zinafanyika mnamo tarehe 26 Februari mwaka huu 2025 kule Zanzibar. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kama ulikuwa hujui bwana, hizi tunzo kwa mwaka jana zilifanyika Rwanda, lakini kwa mwaka huu hapa zinafanyika Zanzibar, Tanzania. Na ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya kuwafurahisha watu wengi sana, kwa sababu kuona kwamba tunzo kubwa kama hizi zinafanyika nchini kwetu ni jambo ambalo linaonyesha wazi kabisa kwamba maisha yanavyozidi kwenda, mambo yanavyozidi kwenda, basi moja kwa moja inaonyesha jinsi gani ambavyo game yetu inavyozidi kukua, yani game ya music industry inavyozidi kutanuka, kama tumepewa nafasi ya kuwa hosti wa tunzo hizi, tunzo kubwa kama hizi za Trace Music ni jambo la heri kabisa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo sasa. Hizo picha ambazo ni screenshot ambazo zimekuwa zinamuonyesha, zinaonekana kwamba Diamond amemposti ALIKIBA na amemposti Harmonize, bwana, hizo ni kutokana tu na kwamba ni kuelekea katika hizi tunzo za Trace. Kwa hiyo Diamond alikuwa ameposti ili tangazo la tunzo hizo, ambapo humo wanaonekana wasanii wengi tu, sio ALIKIBA na Harmonize pekee. Kuna Marioo humo ndani anaonekana, kuna Abigail Chams anaonekana, Diamond mwenyewe katika wimbo wake wa Komasava anaonekana, Jux anaonekana humo ndani, Zuchu, Nandy, bila kumsahau Young Lunya anaonekana pia, then anakuja kuonekana Harmonize na ule wimbo wake wa Single Again. Kwa hiyo watu sasa ilivyofika pale kipande kile ambacho Harmonize anaonekana, wakapiga screenshot kwacha wakaposti. Kwa hiyo watu wakaanza kushangaa kwamba hey, Diamond amemposti Harmonize imekuwaje? And then akaonekana yule msanii kutoka Kenya, kutoka Sauti Sol anaitwa Bien, mmoja kati ya wasanii wakali kabisa ambao almost Afrika Mashariki yote tunamkubali kwamba Bien ni mnoma. Kwa hiyo naye pia Bien naye pia ameonekana katika hilo tangazo bwana, pamoja na wasanii wengine kibao. Umeona eh? Lakini pia akiwemo ALIKIBA ameonekana mwishoni kabisa. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba sio kwamba labda Diamond amemposti randomly Harmonize na ALIKIBA. Hapana, ilikuwa tu ameposti ile tangazo la Trace Music, then ndo hizo picha zikiwa za hao wasanii wengine wakina ALIKIBA na Harmonize wameonekana, watu wakapiga screenshot na kuposti kusema kwamba Diamond amemposti ALIKIBA, amemposti na Harmonize. Ni video imepigwa screenshot. Lakini kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba kuna hii ngoma inaitwa Boda, ambayo hii ni ngoma ya Billnass na Mbosso. Diamond pia amewasupport, japokuwa Mbosso amejitoa katika music label ya WCB, lakini bado Diamond ameendelea kushow love kwa Mbosso, na kupitia hilo basi moja kwa moja ameposti na kupromoti wimbo wao. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba Diamond bwana bado yuko na mapenzi mazito kabisa kwa Mbosso na anasupport almost kila movement ambayo Mbosso anaifanya. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, niliona kwa juu juu tu kabla sijafungua moyo ukafanya pa. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba alishangazwa sana kuona kwamba Harmonize na ALIKIBA wamepostiwa na Diamond katika Insta story yake. Haya, ukiachana na hilo, wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna msoko bwana, wewe unatuharibia mziki wetu. Kwa sababu bwana, nyie ndio watu ambao mnataka hawa vijana waendelee kugombana mpaka lini? Hebu acheni bwana, vijana waelewane, maisha yaende. Haya, ukiachana na hilo pia tunafahamu kwamba AY katika mameneja wa Diamond, AY inasemekana au vipi bwana, kuna rumors ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba AY ni moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz.
Japokuwa kwamba wamekuwa na ukaribu, lakini kuna hizo habari ambazo zilikuwa zinasemekana za chini chini kwamba AY ni meneja wa Diamond. AY yuko karibu sana na timu nzima ya Wasafi. AY yuko karibu na Sallam SK ambaye ni international manager wa Diamond Platnumz. AY ilishawahi kusemekana kwamba alishawahi kuwa manage mpaka P Square at a certain time kitambo hicho. Umeona? Kwa hiyo ukizungumzia watu wazito katika mziki wa Bongo Flava, basi AY ni mmoja wapo. Sasa basi, kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana kupita, tumemwona Harmonize amerekodi video akiwa yuko na AY. Umeona bwana, na AY ameiposti hiyo video katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha love ambayo Harmonize ameionyesha kwake. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kile katika zile tunzo za comedians hapa Tanzania. Harmonize naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamehudhuria tunzo hizo. Kwa hiyo alikuwa amekaa very close Bennett na AY. Harmonize akarekodi hiyo video na akaiposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuonyesha kwamba bwana alikuwa yuko na brother moja kati ya ma legend hapa Tanzania ambaye ni AY au kwa jina lingine anaitwa Ambwene Yesaya. Umeona bwana, moja kati ya marapa wa muda mrefu sana, yani katika marapa wa kitambo basi AY ni mmoja wapo. So baada ya kuposti ni kwamba AY mwenyewe ameposti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba Wamakonde na Wamakua wamekutana, Konde Boy, alafu akamtag pale Harmonize. Harmonize akaja akareplay akaweka pale emoji ya King, AY akaja akalike na watu wengine kibao pia wamekuja kuweka maoni yao baada ya kumuona AY yuko close na Harmonize. Kwa mtu sababu wanasema kichwa cha Harmonize kinapitia heka heka kweli kweli. Kwa mtu mwingine hapa amecomment ameandika kwamba bwana wamekutaba ndo nini? Kwa mtu anasema bwana huyo ni Ambwene na Rajab. Kwa mtu anasema bwana Ambwene ni Makua pure. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana ungekuwa, amesema kwamba ukigeuka nchale ukiinuka nchale. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba muwe mnasoma caption kabla ya kuposti. Hili ni tatizo mnalo sana mabraza. Ehe, kuna mtu ameandika hivyo. So kwa kifupi ni kwamba AY amesema kwamba Makonde amekutana na Makua. Sasa hatujajua kama AY ni Makua. Watu wengi sana tulikuwa tunadhaniaga kwamba AY ni mtu wa Mbeya, yani ni Mnyakyusa, lakini kumbe ye mwenyewe leo amekuja kuweka wazi kwamba yeye ni mtu wa kusini, ni Mmakua, na tunafahamu kabisa kwamba Wamakua na Wamakonde ni ndugu, ni kama tu the way ambavyo ni kama labda tuseme kama vile labda Wasukuma walivyo pamoja na Wanyamwezi, yani Wasukuma na Wanyamwezi wana kama undugu fulani hivi, hata lugha inasemekana zinafanana. Kwa hiyo the same pia watu wa kusini nao Wamakonde, Wamakua, Wayao, hawa ni kama ndugu hivi, lugha zao zinafanana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.